Vipi maendeleo kati ya wewe na mwenzio kwa sasa hivi?
Sisi tunaishi vizuri tu, hamna shida yoyote.
Kweli?
Ndio, tuko vizuri.
Usije ukawa unanificha kitu kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaishi wenyewe, sasa hivi kaongezeka mtu. Kwa hiyo kama kuna chochote niambie, usinifiche.
Hapana mume wangu, siwezi kukuficha jambo. Kwa hiyo kama kuna jambo nitakwambia.
Eti.
Tuko vizuri kabisa.
Ah, basi haina shida, ngoja nimuite na mwenzio mradi tujadili wote kwa pamoja. Bei, mke wangu. Samahani mara moja. Uko na kazi kidogo?
Hamna, nililala mara moja.
Ah, sawa. Hapa bwana, tulikuwa tunajaribu kudiscuss mawili matatu, sasa tumeona ni vyema na wewe tukushirikishe kwa sababu ni miongoni mwetu. Ah, vipi maendeleo yako hapo unapoishi nyumbani na mwenzio?
Kiukweli hamna tatizo lolote, tunaishi vizuri tu humu ndani.
Ndio. Ah, sasa nimefikiria kitu. Unajua sasa hivi tunaishi wawili humu au watatu tuseme. Sasa nimeona kuna kwa utaratibu fulani tukaandaa au tukatengeneze kazuri kidogo cha kupangiana siku, yaani kwamba ikitokea labda siku tatu bibi hapa na siku tatu wewe hapa, unaonaje huo?
Ni wazo zuri sana, panga zamu itakuwa vizuri na hamna tatizo katika hilo.
Ndio. Sasa sijajua mtapanga panga vipi, lakini mimi nadhani nyinyi wote mtaamua hapo nani aanze alafu nani afuatie.
Yoyote yule anaweza akaanza, wala usiwe na tatizo.
Mimi naona anze bi mdogo.
Kweli. Basi haina shida, kama nyinyi wenyewe mmekubaliana, basi mimi nimefurahi kwa hilo.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, basi mimi nimekuitia hilo. Mwanamke wangu, nenda kaendelee tena shughuli zako. Mimi na story mbili tatu kidogo na mwenzio hapa.
Ah, sawa.
Haya, haina tabu. Kama kuna lolote utaniambia.
Haya, usijali.
Yeah.
Katikati, msivunje familia. Kivumbi kishuke taratibu, maneno yarudi nyumbani. Leo funzo ni moja, heshima kuliko hasira.
Karibu mpenzi wangu. Njoo kae mpenzi wangu.
Kivumbi Uswahilini
Mbona umenuna mpenzi? Karibu hapa ndo chumba chetu ndo hichi.
Hivi mimi nimekutumia pesa ambayo unaweza ukapanga nyumba nzima. Sasa mbona umekuja kupanga chumba hiki hakieleweki, kipo uswahilini? Kwa nini?
Bei, huku vyumba vina shida sana mpenzi wangu. Yaani vina shida mno. Yaani hapa nimehangaika sana kwa kupata hichi chumba. Lakini sio kama miaka yote sisi tutakaa hapa. Nimeorganize nyumba Oysterbay Masaki. Una wasiwasi gani?
Yule si mke shamte. Shemeji. Shemeji. Ah, bali ya saizi shemeji.
Salama kwema?
Kwema.
Salama.
Za siku nyingi.
Ni nzuri.
Upo?
Nipo.
Naona unazidi kupendeza.
Kawaida tu shemu.
Kazi ya ndugu yangu bila shaka.
Yaani sasa hivi nitakuwa natafuta mwenyewe nyumba. Maana wewe nikikupa pesa haufanyi ulichoniambia. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa natafuta mwenyewe nyumba, yaani unaikuta nyumba nishapanga kila kitu.
Kwa kweli, unataka kusema sitopata pesa tena kwa
Hapana, sio hivyo.
shida nini?
Mimi kesho naenda kutafutia nyumba. Mimi siwezi kukaa mazingira haya, unanijua. Mimi mpenzi wako nina pesa. Sasa kuja kukaa tena huku jamani, sina nizalilisha, unashusha hadhi yangu.
Kwani unanijua?
Ah, nishindwe kujua kabisa wewe mke wa ndugu yangu kabisa. Anafanya kazi yake sasa, lakini shemeji, naona kwa kupendeza kote huko, si ndivyo? Kazi ya mshikaji wangu. Lakini kuna siku moja bwana,
Bei, inabidi tu, unajua mpenzi wangu na kitu kimoja. Au sio bwana? Yaani inafika kipindi tunaweza tukashuka sisi. Lazima kuna vitu vingine tuzoee mazingira kama haya mpenzi wangu. Eh? Tuishi kishua mpaka lini?
Mimi siwezi kufilisika wewe.
Najua hilo lakini lazima yani tusamini na watu wenye hali ya chini mpenzi wangu.
kuna siku moja nishai kuona kitu cha tofauti kidogo.
Kitu gani?
Siku moja sidhani kama utakuwa uliniona wewe, lakini mimi nilikuona.
Samahani. Halo?
Basi sawa. Haina shida. Tuongee siku nyingine.
Sasa subiri.
Yaani wewe. Yaani unajua kabisa mimi siwezi kukupinga na ndio maana unafanya unachojisikia.
Hamna bwana mpenzi wangu, jiachie bwana. Hapo mbona sehemu nzuri tu. Baada ya muda tuondoke sasa. Wasiwasi gani? Njoo kae bwana, njoo tie baraka mpenzi wangu. Usijali wala nini. Sio nimekuja.
Nakaa kwa muda lakini hakikisha unatafuta nyumba nzuri.
Usijali kwa hilo. Kaa mpenzi.
Ilikuwaje bosi siku ile unaniacha kama vile tena?
Yaani wewe acha tu, nilivurugwa.
Sasa tajiri sio wa kuniacha kama vile.
Nilikuwa nishavurugwa pale, yaani nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Yaani unajua nimetoka kule mbio, umevyonipigia ile simu unaniambia uko pale, mimi nimetoka mbio na kukimbia na kukimbilia wewe. Nafika pale naona nikataa tena. Au ni kwa sababu nilichelewa?
Yaani wewe acha tu. Yaani kuna mtu ananivuruga,
Nani huyo?
shemeji yako mmoja hivi. Sema naona kama hajatulia.
Wa hapa hapa mtaani.
Hapa hapa.
Yukoje?
Mshikaji fulani hivi mrefu kidogo, alafu kama ananyanyua panki hivi. Amejazia kidogo hivi. Panki ana ndevu hivi.
Kama za kwangu.
Sio kama zako bwana. Ndevu ndevu fulani hivi.
Kama kina likozi fulani hivi.
Humo humo.
Sasa hapa hapa mtaani.
Hapa hapa wewe na ombe wako wote unashinda kumjua huyo mtu.
Yaani nataka unielezee kiundani zaidi ili nimjue. Maana si unajua mitaa yangu hii.
Hebu tuachane na hayo kwanza.
Ndio nakusikiliza tajiri.
Yaani wewe nimekuambia niletee watu wa kueleweka. Lakini unaletea watu hawaeleweki dukani kule yani.
Sasa tajiri, maana kwamba unataka kuniambia hao nilokuletea sasa hivi wameshindwa kazi?
Unanizingua. Hamna, wewe weka pale dukani, unataka nifilisike nini?
Sasa tajiri, wewe nini utake mimi nishindwe kukutimizia? Wewe kama unataka wengine sema tu, mimi napiga simu moja wanakuja.
Leta watu wa kueleweka dukani, wewe hutaki hela nini? Alafu shetani yako hapendi hela.
Sasa hapo hilo limeisha tajiri, usiwaze. Hilo limeisha, usiwaze.
Sasa kwa sababu siku ile nilikuacha bure.
Ndio.
Kwa hiyo niende hivi kwa kuna simu nipokee muhimu hapa.
Mabosi kama nyie muishi miaka mingi duniani.
Wewe sasa.
Malangoni wanatazama pembeni, mwenye nyumba anakunja uso kashala.
Vipi hali yako kipenzi?
Mimi naendelea vizuri tu kipenzi changu, japo
Tumbo linaniumauma kwa mbali, lakini sio sana.
Usijali kwa wajawazito, tumbo kuumauma nini ni kawaida tu. Kwa usijali kwa hiyo. Vipi kuhusu Shamte? Hajajua kuhusu mimi?
Hapana, mpaka saizi hajajua chochote na linazidi tu kulea hii mimba. Aliyakuwa anajua kwamba nina mapacha.
Usijali mpenzi wangu. Wajinga ndio walio hapo.
Ndauka. Lei. Kumbe mimba sio yangu, mimba ya Ndauka. Lei, leo utanitambua leo. Tuondoke. Leo
Hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize kwanza. Unanidhalilisha barabarani hivi na mimba hii ni Shamte kweli?
piga mbao.
Hebu nisikilize basi.
Ray anapita kisabuni akasema punguzeni, lakini sauti zimejaa hazitaki kusikia.
Utanitambua. Kumbe mimi dumebwege.
Kwanza sitamka hivyo.
Mimi dumebwege. Tuondoke.
Hebu nielewe, ninafanya nisikilize kwanza.
Wewe nitakupasua ujue.
Nipasue sasa, nipasue. Yaani unataka kunipasua, nataka kwenda jela. Ah, nipasue, nipasue.
Yaani hiyo mimba ya Ndauka, mimba ya Ndauka. Lei, Lei.
Mjomba, mjomba, mjomba. Vipi tena, mbona vitu?
Afadhali mjomba umekuja.
Kuna nini?
Nisikilize nikwambie, mjomba Lei ananisumbua.
Nini
Lei mimi namhudumia, wewe mwenyewe unajua mjomba. Sasa inakuwaje leo kumbe huo ujauzito au hiyo mimba aliyobeba yeye sio yangu, mimba ya Ndauka.
Mimba ya Ndauka? Mimba ya Ndauka. Na Ndauka mwenyewe ndo mimi. Na hiyo ni mimba yangu mimi.
Vipi mke wangu, kuna shida?
Hamna mume wangu.
Nini kumbe kwa?
Ni ndoto tu nimeota.
Pole sana. Ndoto gani?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Sawa. Haya, lala basi. Sawa mama. Pole.
Kivumbi kishuke taratibu, maneno yarudi nyumbani. Leo funzo ni moja, heshima kuliko hasira.
Uswahilini, yeah. Kimetibuka, yanauka, wamechafua, nyumba na kwa wake mtaa wote umesimama. Kivumbi Uswahilini, Kivumbi Uswahilini.
Zai, karibu.
Wewe, asante. Vipi?
Safi, tuko poa.
Poa, nakuona unapanga panga.
Wewe mwasante, tuko ofisini tena.
Ah, sisi tuko hapa.
Karibu kipenzi. Haya, karibuni.
Ah, poa.
Kiswahilini, Kivumbi Uswahilini.
Poa
Hapa ndo maeneo yako.
Niambie kipenzi.
Poa, vipi?
Safi. Sijakuona muda.
Nipo.
Karibu, niambie, sio tumia kinywaji gani?
Ah, mimi leo sitaki kunywa. Kwanza subiri, huyu shemeji yako.
Oh, shemeji, karibu sana.
Vipi shemeji? Asante sana shemeji. Vipi hali yako?
Haya bwana, karibu sana.
Shakaribia shemeji.
Huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Shfaina.
Ah, Shfaina. Karibu Shfaina. Japo
Karibuni nyinyi hapo, maana ndo mmenikuta.
basi haina shida.
Haya, karibuni sana.
Nimefurahi kukufahamu shemeji yangu.
Na mimi pia.
Ah, poa jamani.
Sasa leo mimi sijisikii hata kunywa bia, yaani niletee tu juisi.
Wewe tena leo hujisikii kunywa.
Leo sina mudi, sina mudi.
Ajabu haya. Haya basi, niambie nikuletee nini?
Niletee tu juisi ya box.
Nishie mna.
Kama anachokunywa mpenzi wangu.
Hiyo hiyo.
Haya basi, sawa, ngoja niwaletee.
Ah,
Acha umbea.
Rea anapita kisabuni akasema
zako waga za kininja sana.
Nisaidie kwanza hii. Karibuni jamani.
Asante sana.
Sasa umenitupa, unakuja kwa nadra nadra, hata huonekani.
Ah, mimi nilisafiri mwenzio, sikuwepo mjini. Eh.
Haya basi, karibuni sana.
Asante sana shemeji.
Haya,
Haya basi.
Haya.
poa.
Muonyeshe mpenzi wangu. Sio ulivyonizoesha.
Unadeka wewe.
Raha ya kudeka kumpata na kudekeza.
Hapo nimekumbuka. Kuna rafiki yangu, ngoja nimpigie basi aje tupe kampani, maana naona kumefunza.
Oh, okay. Poa.
Au unaonaje?
Fresh.
Ngoja nimpigie maana ile chapu tu anafika hapa. Hello. Eh, vipi? Wapi wapi? Ah, okay, poa basi. Mimi niko hapa kwa Shfaina, njoo basi. Eh, hapa hapa kwa Poa, changamka sasa. Ah, poa, nakukubali. Ah, poa.
Umesema unampigia rafiki yako. Rafiki yako aina gani? Wa kike wa kiume?
Ah, jamani, wa kike.
Ah, lazima niulize mpenzi wangu. Unajua?
Wivu wewe.
Yupi huyo?
Anaitwa Tati.
Eh?
Anaitwa Tati.
Tati?
Eh.
Tati?
Eh. Vipi? Unamjua?
Hamna. Niambie.
Anakuja sasa hivi.
Ah, anakuja sasa. Poa. Let us go.
Vipi?
I'm sorry babe. Na simu hapa imeingia kidogo. Nataka niongee naye. Samahani.
Ah, sawa. Vipi?
Zai. Ni simu iliyoingia mpenzi wangu sio nzuri.
Kuna nini?
Hivi
Vipi kwa nini?
kapata ajali. Yaani anishangaza sana. I'm sorry. Hebu ngoja kwanza maana hii simu imeingia, nimeambiwa yuko maeneo pale Davis Corner. Itabidi nimwahi faster. Kwa hiyo ngoja nimwahi, alafu kitakachojiri nitakuja.
Baby, unaona twende wote.
Babe, naomba tu nisubiri kwa sababu nikifika kule nitakupigia simu, kama kuna uhitaji wa kuja utakuja. Sawa mama?
Naweza nikasaidia chochote hapa.
Babe, nitakupigia simu utakuja, usijali.
Basi poa.
Poa mimi.
Ah, bye.
Nitakucheki basi.
Poa.
Safi, niambie.
Sasa hewa shemeji yuko wapi?
Yaani wewe acha tu. Alikuwa hapa sasa hivi, naona mmepishana. Kapigiwa simu hapa. Kuna rafiki yao kapata ajali, anaitwa Kevi. Kapata ajali hapo Levispona ndo ameenda huko.
Pole yake.
Ndio hivyo, niambie.
Mambo mengine vipi?
Nipo tu shoga yangu, ndio hivyo, mtakutanaga siku nyingine.
Sawa, haina shida.
Ehe, Chaombea kaja.
Hafai Una roho mbaya wewe.
Upo.
Unazidi kupasuka.
Pigia simu huyu ndio
Mambo mengi shoga yangu.
Sawa basi njoo. Ehe, mmekutana tena hapo naona.
Sijaonana.
Yaani huyu nadhani wewe leo ndo umempigia simu ndio maana kaja. Niko hapa siku zote hajawahi kutambulia hata siku moja. Toka ile mara ya mwisho tulipokutana hapa.
Unataka kuniambiaje ikuja?
Hajaja ndo nakuja leo hapa.
Ah, wewe tabia yako mbaya.
Mambo mengi, familia jamani, majukumu.
Ah, hata kama.
Sisi tuna majukumu lakini tukumbukane.
Ya hapa. Ah, tabia mbaya wewe.
Hamna mambo mengi sasa, majukumu, familia.
Ah, umeingiliwa.
Pole pole jamani. Tajiri.
Vipi?
Shwari na vile tajiri.
Safi.
Sisi sielewi.
Poa. Nini?
Safari ya pili nakukuta huko na shemeji yangu hapa.
Eh,
Huyu sijamjua bado.
wewe sasa unataka kukusanya habari ujaze kitabu.
Mimi mtaani kwangu lazima niwajue. Tunajua kiungo kashata.
Huyu rafiki yetu anaitwa Shfaina.
Hapa hapa.
Hapa yeye ndo ofisi yake hii.
Anaitwa Ashufa.
Ashfaina.
Shfaina mambo.
Asante. Yaani umetoka huku tu direct umempigia sio bosi wangu. Si wengine
Kuna ukota.
Ah, vibaya.
Huko naokota. Sasa bosi, nishamaliza kazi yako.
Wewe unapata?
Kijana tayari ishakamilika. Kila kitu wako nyumbani wametulia.
Nakukubali sana. Sema kuna muda unaniangusha lakini nakukubali.
Wako unasubiriwa wewe. Basi ndio tunakia makosa kama hivi bosi wangu, si unajua tena.
Poa basi vizuri, umefanya vizuri.
Kwa hiyo tunafanya fanyaje?
Wewe nenda, mimi nitakucheki bwana.
Kwa unaondokaje?
Wewe nenda baadaye nitakucheki.
Sio.
Ah, wewe acha baadaye nitakucheki baadaye.
Ajenda gani?
Hamna ajenda yoyote bwana. Si mshikaji tu wewe.
Kiswahilini, Kivumbi Uswahilini, leo mna amani. Shamte na